Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Nikusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Adela Jimenez wa Santiago, akizungumzia bonde la kujiua kuzimu na maisha yake mapya ndani ya Kristo. Nililelewa katika familia yenye matatizo na nilishuhudia mapigano na unyanyasaji wa kimwili kati ya wazazi wangu. Nikiwa na umri wa miaka 13, nilibakwa na baba yangu mzazi. Uzoefu huu ulikuwa uchungu sana na huzuni kwangu. Nilitilia shaka sana upendo wa kweli wa wazazi wangu na sikuamini tena. Nilikatishwa tamaa sana na wazazi wangu. Mama yangu alijua kuhusu kubakwa lakini hakuripoti. Baba aliondoka na kutoweka. Hakuja tena nyumbani kwa sababu ya mapigano. Mama yangu hakuwa na uwezo wa kunilea. Ndugu zangu wawili wakubwa waliondoka nyumbani, jambo ambalo lilifanya maisha kuwa magumu kwao kwa sababu walifanya kazi. Nilipokuwa na umri wa miaka 16, nililazimishwa kuolewa kwa sababu sikuwa na la kufanya. Ikiwa singeishi na mpenzi wangu, ningekufa na njaa na mama yangu. Nilimwacha mama yangu peke yake na kwenda kuishi na mzee. Mapigano yetu yalikuwa ya mara kwa mara kwa sababu maisha yetu yalikuwa ya kawaida bila pombe. Tulikuwa tukishiriki vilabu vya pombe vya kila aina. Maisha yangu yalikuwa ya huzuni. Hakukuwa na amani nyumbani kwangu. Watoto wangu walizaliwa wakiona maisha yangu na mume wangu alitupwa kwenye uozo wa dhambi. Siku zote nimekuwa Mkatoliki mwenye msimamo. Nilitembelea makanisa ya Kikatoliki na maisha yangu hayakubadilika. Nilisujudu mbele ya sura ya Yesu na kumwomba abadilishe maisha yangu. Paka nilipofanya maombi mazito sana nyumbani kwangu, jikoni nikiwa nimepiga magoti, nikasema, nimeenda kila siku kanisani na kusujudu mbele ya sanamu yako. Ikiwa kweli upo, nithibitishie kwamba wewe ni halisi. Usiponithibitishia uwepo wako, itakuwa tu sura ya kanisa na si chochote ila sanamu ya plasta kwangu. Hali ya familia yangu ilikuwa mbaya zaidi. Binti yangu mwenye umri wa miaka 14 akawa kahaba na akauza mwili wake kwa bei nafuu, na mwanangu akapata uraibu wa ulevi. Haya yote yalitokana na mfano wa maisha yangu na mume wangu. Nyumba yangu iliharibiwa na familia iliharibiwa. Nilichoka na maisha haya na niliamua kunywa sana nyumbani kwangu. Mume wangu alikuwa akifanya kazi na Yesu hakunithibitishia kuwa yupo. Nililewa na kwenda kulala. Nilihisi kukosa pumzi, mapigo ya moyo yalienda kasi na nikaanza kuumwa sana na kichwa. Niliomba msaada lakini hapakuwa na mtu wa kunisaidia. Nilipaza sauti kwa jina la Mungu na nikawa na giza kwa ujumla likaisha. Nakumbuka kuanguka kutoka urefu mkubwa, nilianguka kuzimu. Niliona giza na moto tu. Ilikuwa ni sehemu ya kutisha ambapo nilishuhudia watu wengi wanaojulikana kutoka duniani. Nilimwona jirani yangu ambaye ni mchungaji. Alikufa akiwa na majuto mengi juu ya maovu aliyofanya huko nyuma. Hakuwahi kuacha dhambi na alichukua dawa aina 10 kila wiki. Alikuwa mhalifu wa zamani ambaye alifanya madhara makubwa sana na hivi kwamba dhamiri yake ikawa nzito. Hakujisamehe mwenyewe na aliamini kwamba Bwana hakuwahi kumsamehe dhambi zake. Alikufa na yuko kuzimu ndani ya shimo la moto. Nilimtambua mvulana kutoka mtaani kwangu. Alikuwa Mkristo tofauti kwa sababu alikuwa msumbufu. Alikuwa na akili punguani, lakini Mungu alimpa neema ya kulielewa neno. Lakini vijana walimchukulia kama mtu maalumu ambaye anastahili kutunzwa licha ya tabia yake ya shida. Hakujikubali na alitaka kuwa tofauti. Alikuwa amekata viganja vyake vya mikono kwa kisu chake na kutokwa na damu hadi kufa.
Yuko kwenye chumba cha gereza ambacho kiliunguza mwili wake na kumfanya augue na kupiga kelele. Nilikutana na mwanamke ambaye alifanya kazi nami katika duka la viatu. Mwanamke huyu alikuwa akichumbiana na mwenye duka. Walikuwa wamechumbiana, lakini mfanyabiashara huyo alivunja uchumba naye. Mwanamke huyu aliona miradi yake ya maisha ikishindwa bila yeye. Alijinyonga kwa kamba, na alipofika kuzimu, pepo alimtundika kwa upinde uliojaa miiba. Alilia sana. Nilipita kwenye selo moja ambapo nilimshuhudia mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri duniani. Alipokuwa hai, alinunua kiwanda na kuwekeza pesa nyingi. Kiwanda chake kilifilisika. Alishuka moyo na kujipiga risasi kichwani. Yuko kwenye chumba cha mateso kuzimu. Nilimwona mzee mmoja akikandamizwa na mapepo makubwa yaliyokuwa yakimkanyaga mwilini. Mzee huyu alikuwa mzee wa kanisa na alijilaumu kwa kumwacha mkewe afe zamani. Amekuwa akibeba uzito huo kwa miongo kadhaa na hakuwahi kujikomboa kutoka kwa mzigo huo. Siku moja alijitupa kutoka ghorofa ya pili na kuvunja mifupa yake alipoanguka chini. Nilimwona pia kuzimu. Nilipita mahali na nilipomuona shoga ambaye alikataliwa na familia yake. Alipata ubaguzi kutoka kwa jamii, naye akajitupa mbele ya gari. Mashetani wakiwa na mapanga walimng'oa ngozi na sehemu zake za siri. Wakasema, huhitaji ukuwahi kuitumia. Kitu kimoja kilifanyika kwa wasagaji. Wakang'oa sehemu zao za siri na kusema, umeudharau wanamke wako. Mashetani waliwavua kutoka kichwani hadi mguuni na kuwaacha kama mifupa tu. Nilienda sehemu nyingine na kumwona mtu akiwaka moto. Mwili wake ulihisi kama makaa ya moto. Alikuwa mlemavu katika mkono mmoja na hakuweza kufanya kazi. Mtu huyu alijiua kwa kuchukua caustic soda. Nilipohusianisha ukweli huo, nilitambua kwamba kila mtu pale alikuwa amejiua. Niligundua kuwa nilikuwa kwenye bonde la kujiua. Mashetani walikata nyama za watu mahali hapo. Nilimwona mama yangu akiteseka kuzimu. Alikufa kwa ugonjwa wa cirrhosis. Sikuwa nikiishi naye tena. Mashetani alimfanya anywe asidi iliyomfanya kuharibu viungo vyake vya tumboni. Mtu mweupe akatokea mahali hapo na mapepo yakakimbia kutoka mbele yake. Mng'ao wake ulikuwa mkubwa sana hata ukaangaza giza la kuzimu. Alinitazama na kusema, mimi ni kweli. Uliuliza kuthibitisha kuwepo kwangu, mimi siyo sanamu hiyo ya kuchonga. Nuru ya Yesu ilizidi kuwa dhaifu ili niweze kuona. Akasema, nifuate kabla ya kurejea duniani. Ninakuomba uliambie kanisa liepuke migogoro kati yao na mijadala isiyopendeza. Ndugu wanapaswa kujifunza kutatua tofauti na hali za pande zote mbili. Wanapaswa kufikia makubaliano ya kibinafsi. Wanaopotea wote wanabishana, wanaanguka katika mtego wa shetani. Jua jinsi ya kumsikiliza ndugu yako kabla ya kumhukumu na kufanya uamuzi ambao utamdhuru. Ingieni katika mazungumzo ya amani kama watu wawili watakatifu na waliongoka. Matokeo ya ugomvi ni uharibifu. Kinyongo huzaliwa na matokeo yake ni mabaya. Kabla ya kumuudhi ndugu yako, fikiri sana. Omba kwa Mungu na omba kuuvunja moyo wako hadi upoze kichwa chako. Usichukue hatua zisizo za busara kama mnyama ambaye atamdhuru mwanadamu mwenzake. Kinachotokea kanisani ni ushindani, mgawanyiko na uadui kati ya ndugu na ndugu. Wakati mtu hajui jinsi ya kuzungumza ifaavyo inapohusu kuhubiri, watu hawapendi hivyo na kuchagua wasemaji wanaopenda zaidi. Wale wanaozungumza kwa uzuri ni viongozi wa kanisa. Ninapotumia unyenyekevu kuongea na kanisa, anadharauliwa kwa kutokuwa na hadhi kanisani na sio kazi kubwa. Watu huwakejeli wadogo na kuwakejeli wale wanaotembea na miguu.
Na viatu vilivyochanika na mashati makuu makuu, sababu hawana uwezo wa kuvaa vizuri. Ndugu wanaomba kila kitu kutoka kwangu na bado hawajapata jibu. Wanasema siwezi kusikia maombi yao. Mtumishi, bila shaka ninasikia. Wanahitaji tu kuwa na subira. Mimi si kama picha ya kuchonga ambayo huwezi kuisikia. Nina huzuni kuhusu tabia ya kanisa langu. Sitasikiliza maombi yenu ya ubinafsi yanaonitoza kufanya jambo na kutimiza matamanio yenu. Nataka watu wanaojinyenyekeza na kujifunza kusubiri kwa wakati sahihi ili kupokea kile wanachokiomba. Maadamu baraka zako hazijaja, nitajaribu imani yako. Abrahamu alingojea ahadi ya kuona mrithi na bado aliamini ahadi ambayo hakuiona. Imani yake ilithawabishwa kwa kuzidishwa uzao wake. Ibrahimu alikufa akiwa na imani na alithawabishwa kwa ajili ya imani yake. Nitakupa nafasi moja zaidi. Bwana alinitoa kuzimu na kunipeleka nyumbani. Nilikuwa nimekufa nikinywa vilio vingi. Nilimkumbuka mama yangu kule kuzimu na sikuona kuwa ni haki kuwa huko. Lakini neno la Mungu linawahukumu wale wote wasiotoa maisha yao kwa Kristo Yesu. Mume wangu alirudi nyumbani kutoka kazini na akagundua kuwa nilikuwa na rangi na nyumba nzima iliharibika. Sikuwa nimewahi kuondoka nyumbani katika hali hiyo. Mume wangu alipoona hali hiyo, aliniuliza ikiwa niko sawa. Sikusema lolote kuhusu kunyakuliwa kwangu. Aligundua kuwa nilikuwa na hofu na tofauti. Nilihuzunika na kuudhika nilipomwona mama yangu kuzimu na siendi kanisani. Usiku nilikuwa macho na mume wangu alilala. Malaika alinitokea na kuniambia, kwa sababu ya mama yako huendi kanisani na umekata tamaa. Alichagua njia ya uharibifu. Hautamfuata Bwana Yesu kwa sababu alienda kuzimu. Nafasi mpya imetolewa kwako. Usitupe nafasi yako ya kumtumikia Bwana, hutachukuliwa kirahisi kama ilivyo leo. Sasa unajua kuzimu na bado umekwenda mbali na Mwokozi wako. Ni watu wangapi wako kuzimu na wanaomba nafasi ya kufanya kazi? Kumbuka, ulikufa umelewa bila kulijua neno na ukashuka kuzimu ukiokolewa na Mungu wako. Usipokaa katika njia ya Yesu Kristo, siku zako zitafupishwa duniani na hutapata nafasi ya namna hiyo. Malaika alinikaripia na kutoweka. Siku iliyofuata nilitembelea kanisa la Kiinjilisti. Mchungaji alipotoa wito madhabahu kanisani, niliinua mkono wangu na kwenda mbele ya madhabahu ili kutoa maisha yangu kwa Bwana Yesu Kristo. Mchungaji aliniombea nami nikaungana naye. Mume wangu ambaye si Mkristo hakupenda maisha haya mapya. Sikutoka naye kunywa tena. Alianza kunitesa na kunidhalilisha. Kila siku aligombana nami. Wanangu wawili walifuata njia yake. Siku moja mume wangu alikuwa nyumbani akiwa amelewa na kunipiga na kuniachia alama usoni. Nilifunga nguo zangu na kwenda kwa dada wa kanisa ambaye aliniunga mkono. Kila siku alionekana kwenye mlango wa yule dada ambaye alinikaribisha na kututishia sisi wawili. Yeye ni mwanamke asiye na mume na alinipa tu usaidizi wa kukaa nyumbani kwake kwa sababu ya uwepo wangu. Niliishia kumwingiza katika matatizo. Mume wangu pia alikuwa na hasira naye. Shetani alijaribu kuua nguvu zangu za kiroho. Alijaza akili yangu mawazo mabaya. Nilihisi kukata tamaa, kuvunjika moyo na matatizo yangu hata yalinifukuza kutoka kwa uwepo wa Mungu. Ingawa nilikuwa kanisani kila siku, nilikuwa dhaifu na sikusali tena. Wakati nilipofikiria kuacha kumtumikia Mungu, tayari nilikuwa nimeshuka moyo. Lakini nilikumbuka onyo la malaika aliyeniambia nisikate tamaa. Nilijeruhiwa na nililia miguuni pa Bwana Yesu.
Wanaume waseja kutoka kanisani kwangu walichukua fursa hiyo na walitaka kujitolea kwa dhati kunioa. Mmoja wao alisema, sikustahili kuwa na mwanamume kama huyo, kuwa na furaha, na ningelazimika kupanga upya ndoa na mtu wa Mungu. Hakika kilichonishangaza kuolewa na mtumishi wa Mungu, maana sikuwa nimeolewa kihalali. Niliishi tu na baba huyo watoto wangu. Nilifikiria sana kuishi na mtu wa Mungu na kuolewa ili kufanya kazi hiyo. Usiku malaika yule yule alinitokea na kusema, usiolewe na mtu mwingine. Mungu atafanya kazi kubwa katika maisha ya mume wako na kuwaonyesha wengi wanaokudhihaki kuwa yeye ni Mungu wako. Malaika alitoweka, lakini upako mkali ulibaki chumbani kwangu. Kabla sikuona nguvu ya kuomba huku kukiwa na shinikizo nyingi za kisaikolojia kutoka kwa mume wangu. Nilianza kumwabudu Yesu katika siku za magumu yangu ambayo yalidhoofisha na kunifanya nimwache Mungu. Sasa magumu yaliniletea karibu na uwepo wa Mungu. Wito wangu ulikuwa ukipiga magoti sakafuni na kushinda vita vya kiroho huku mikono yangu ikiwa imeinuliwa. Mume wangu aliyejuta alikuwa kwenye geti la nyumba ya udada akiniomba nimsamehe. Aliniuliza kama nilitaka kurudi nyumbani. Alisema watoto wetu walikuwa wakitamani nirudi nyumbani. Nilisita kurudi nyuma. Niliogopa ulikuwa mtego wa kuniua. Mungu alimtumia mtumishi wa kanisa na kusema, nenda mtumishi wangu, usiogope. Mimi nipo pamoja nawe na tayari nimefanya kazi moyoni mwake, rudi nyumbani kwako. Nilirudi kwa mume wangu na alikuwa ameacha kunywa pombe na kuanza kwenda kanisani nami. Sikukubali kushindwa na mapepo na nilipigania wokovu wa familia yangu hadi mume wangu kwenye ibada akajisalimisha kwa Bwana Yesu Kristo. Nilimuona njiwa mweupe wa mwanga akitua juu ya kichwa chake. Siku hiyo alinena kwa lugha. Tulifunga ndoa katika sheria za kiraia na kanisa ili tusiwe katika uzinzi. Sasa mimi na mume wangu tunatatizika kuongoka kwa watoto wetu. Walikuwa wakali kwa wazazi wao na tuliteseka sana kutoka kwao. Shetani alikasirika kwa kutupoteza na kuanza kutumia watoto wetu. Waliuza mali zetu ili kusaidia uraibu wao. Nilisema sitapigana na watoto wangu, sitagombana. Vita vyangu ni dhidi ya mapepo ambayo yanawashawishi kutenda dhambi. Sikulalamika. Mimi na mume wangu tuliombea maisha ya watoto wetu. Miezi kadhaa baadaye, mwanangu alianza kwenda kanisani na akaacha uraibu. Alifanya uamuzi wa kumtumikia Bwana Yesu Kristo na kubatizwa. Binti yangu hata akawa Mkristo, lakini hakuacha ukahaba. Hadi siku moja kanisa zima lililia kwa ajili ya maisha yake. Pepo wa ukahaba alijidhihirisha na kufukuzwa kutoka kwake. Tangu wakati huo, nyumba yangu yote ilianza kumtumikia Mungu. Kulikuwa na amani nyumbani kwangu. Mungu sasa anakaa huko. Watoto wangu walifunga ndoa na watu wa Mungu na kuondoka nyumbani. Nilikuwa nikitembea chini ya ukumbi na nikamwona baba yangu akicheza barabarani, akiishi kama watu wasio na makazi. Alikuwa na ndevu, ananuka na kuteseka sana. Bado nilihisi maumivu yake na kutendwa vibaya. Uzoefu wangu wa kiwewe wa ubakaji ulionifanya niogope wanaume. Nilikuwa na matatizo mengi katika miaka michache ya kwanza niliyoishi na mume wangu. Nilipomwona baba yangu akiwa mzee na asio na makao, moyo wangu ulisimama. Nilifurahi kwamba alikuwa hai na nilikuwa tayari nimempoteza mama yangu. Nilimsogelea na kumwambia, baba, nikumbuke. Karibu na hakunikumbuka na akasema, binti yangu tayari ni mwanamke. Aliniomba nimsamehe na kusema kwamba alitusababishia mimi na mama yangu mateso. Nilimsamehe na kumuita akaishi nyumbani. Baba yangu alinitazama na kusema alistahili kupitia hilo kwa kuharibu familia yangu. Nilirudi nyumbani na kumwambia mume wangu kuwa nimempata baba yangu. Usiku niliota kwamba mtu alimchoma baba yangu na roho yake ikashuka kuzimu. Niliamka kwa hofu na kumwambia mume wangu ndoto hiyo.
Alisema mimi nina baba yangu tu na siwezi kumpoteza tangu mama yangu alipofariki. Alisema kwamba Mungu alinipa fursa ya kuwa na furaha na pamoja na familia yangu na kwamba baba yangu hawezi kufa bila wokovu kama mama yangu. Mume wangu alijua juu ya kunyakuliwa kwangu na nilimngoja abadilike ili azungumze. Kwani nilipokuwa ulimwengu nisingeweza kuelewa na kujiita mwenda wazimu. Nilikuambia kuhusu ushuhuda wangu kanisani. Nilimleta baba akaishi nyumbani. Alioga, kunyoa nywele na mume wangu akamnunulia nguo mpya. Tunatoa upendo na msaada wetu. Ushuhuda wangu ulimfanya baba yangu aamini kwamba Yesu Kristo anabadilisha maisha. Alibadilika kupitia mabadiliko yangu na kuanza kukusanyika katika kanisa letu. Hadi siku moja alilala na hakuamka tena. Alikuwa na amani na alishukuru sana kwa yale tuliyomfanyia. Kanisa lilihudhuria mazishi yake na baba yangu aliishi nasi kwa miezi 4. Niliota ndoto baada ya kurudi nyumbani kutoka kwa mazishi usiku, malaika alishuka na kuchukua roho ya baba yangu. Walipanda angani kwenye barabara ya majani mabichi. Nilimwambia mume wangu kuhusu ndoto. Tulilia kwa furaha, ilifariji mioyo yetu. Ndugu wapendwa, kuweni mfano katika familia. Wajengeni watoto wenu katika kumtumikia Mungu ili wasije wakaingia kwenye mitihani ya dunia. Ikiwa sio mfano kwa watoto, watajifunza vitu vibaya na watapata shida. Wanawake wengi wa Kristo wanaoishi katika ujirani wangu hawakuvumilia majaribu ya familia na walipotoka. Jifunze kusamehe waliokukosea kama nilivyomsamehe baba yangu. Mungu alinipa ufunuo wa uharibifu wa nyumba kupitia television. Bwana Yesu aliniambia, kuna nyumba nyingi za Wakristo ambazo zimeharibiwa kwa sababu ya television. Television imewashawishi familia kutenda maovu. Television imewashawishi familia kutenda maovu na imedhoofisha maombi ya Wakristo wengi. Vilio vyao havina nguvu tena na kuusogeza mkono wangu. Television ilifungua uhalali wa mapepo kuingia majumbani kwao. Ndiyo maana watoto hao wanatumia madawa ya kulevya na wake zao wakidanganywa na michezo ya kuigiza na kuwaacha waume zao. Je, ni wangapi wamelipa gharama kubwa kwa kuona television? Hii ndiyo nguvu ya uharibifu inayosababishwa ndani ya nyumba. Nilialikwa kuzungumza kuhusu ushuhuda wangu kanisani na nilichelewa kuamka na kukosa basi. Nilihuzunika kwa kuchelewa kanisani. Lakini siku iliyofuata nilipata habari kwamba basi niliyokuwa nikienda kupanda lilikuwa limegonga gari nyingine na abiria wengi waliuawa. Utukufu kwa Mungu kwa ukombozi kutoka kwa mambo ambayo yalikuwa yafanyike vibaya kwetu, lakini Mungu anajua ambacho kingetokea. Anajua yajayo. Yeye ni mjuzi wa yote. Nataka kuwaachia amani ya Bwana Yesu Kristo wote wanaosikia ushuhuda huu. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Ni kusihi ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utapata thawabu yako mbinguni na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.